Atieno, this is a name we've heard. Tumemwona akicheza, tumemwona akipiga mabao na leo nitakuwa nazungumza naye tuweze kujua yuko wapi na anafanya nini. Mambo vipi?
Poa sana.
Hey, nimekutafuta.
Sasa hivi umenipata. It's 2 years down the line.
Imagine.
Sija.
Nilianza kuitisha interview 2 years ago.
The right time imefika.
Imefika.
Hutaki uharakishe.
Mungu amekuguza.
Pole pole tu.
Otherwise, how have you been?
Niko poa. Nashukuru. Maybe wewe umekuaje?
Mimi niko fiti. Nashukuru Mungu. Welcome to Buzz Show.
Thank you. Tupige gumzo.
Tuongee.
Tupige gumzo.
Pale Ulinzi. Kuna mabao mangapi?
Sasa na mabao sita. Na last time nilifunga ilikuwa first leg. Nikapata injury kiasi which I'm trying to manage. Na it's doing better.
Okay. Hebu nipatie your football journey kabla ufike Ulinzi. Ulianzia mpira wapi? Ni lini ulikuja ukajua unaweza cheza ball?
Mimi unajua watu wanasikianga Neddy Atieno, unajua mimi ni
Wa Nyanza.
Wa Nyanza, but mzae ndio anatoka Siaya. But mimi nimezaliwa Nanyuki, place inaitwa Majengo.
Yes.
Mimi ni mtu nimekuwa nikikuwa tu active kwa sport yoyote.
Yes.
Juu majorly nilikuwa nakimbia and a lot of boxing because my uncle alikuwa anafanya mambo na boxing. But later nilikuja nikajipata niko na passion na ball. Ball ni kitu nilifanya na 100%.
Yes.
So hapo hivyo ndio nikacheza fiti primary na secondary, nikapata chance ya kusomea Tartar where niling'ang'ana nikamaliza form 4.
Yes.
But within that time nikiwa high school tulikuwa tunacheza Premier. Tulicheza, kuna timu ilikuwa inajiita Sotik, ilikuwa inakuja inatuchukua players, tunacheza, tunaenda. And that time ikakuwa luckily ndio nimeanza kucheza under 20. So coach Dua akaniona, Florence Adhiambo.
Flo.
Na Flo akaniona akaniambia, "Ukimaliza form 4 niko na team Nairobi."
Yes.
Kwa sasa unajua mtu kutoka ushago, team Nairobi.
Unasikia raha.
Mbaya. So Flo pia amenisharpen. Nilipiga hapo hivyo Makolanders. So nilipiga Makolanders direct kama nimekuja Ulinzi.
Yes. So umetoka Makolanders ukaingia Ulinzi.
Ulinzi. Yeah.
Na Makolanders hiyo time wewe ndio ulikuwa top scorer ama mabao imeanza kuja wakati umeingia national team?
Mi tangu high school nimekuwa nikipiga mabao.
Kwanza nakumbuka hiyo Tartar kuna time ilikuwa noma.
Tartar. Nimechukua national, nimechukua East Africa. Pia Makolanders nilikuwa napiga. The advantage of Makolanders ilinifanya nikamature kwa ball haraka sababu hiyo time nilikuwa napata akina Kureshi, akina Terry. Na hiyo time coach Flo ni coach Flo lakini kama player. So ni mtu pia anafanya shughuli, anakupatia ball venye wewe unataka.
Yes.
So ilikuwa platform fiti yenye pia niliendelea tu kupiga mabao. Yeah.
Ndio umeingia Harambee. Piga mabao kama nini?
Harambee pia nimeipiga piga. Nimepiga hapo hivyo na coach Devi. Na nashukuru sana kwa hiyo platform juu nimeipiga shughuli. Na after hapo hivyo tena nikarudi nikamaliza kama bado nimepiga shughuli.
Unasema ukamaliza.
Nikamaliza kama nimepiga shughuli.
Kwani umemaliza?
Ah, nishamaliza. National team nishamaliza nadhani.
Mbona wewe ndio umeamua ama ukiitwa huwezi?
Ah, hiyo ni decision yangu. Mimi mwenyewe ndio niliamua ku make it that way sababu I think ilikuwa time. Kuna time ikifika ni time tu, na ilifika the right moment of which naweza sema I made the right decision.
Kabla uniambie kuhusu decision ya
Yeah.
kutochezea Harambee Stars. Kuna time ulisema umehang boots kabisa.
2018 nilihang boots and hiyo time ilikuwa tumetoka CECAFA. Hiyo time ilikuwa our bad time. I remember. Hiyo time tulikuwa tumeenda kuqualify mara pili ya Equatorial Guinea. But things hazikuenda poa, tukaenda CECAFA. I think hiyo ndio time nili captain CECAFA, which kwangu haikuwa fruitful. That's the, naweza sema, the low moment nikicheza ball sababu we didn't perform as expected, sababu since hatuku qualify AFCON ilikuja ikatusumbua sababu tulikuwa tunajua tuna going to qualify for the second time with the same same squad.
Yes.
So after hapo mi nikarudi home. Before nirudi home kulikuwa na issue ya do. So hiyo time hatukulipwa. Sasa unajua mimi ni mtu mvocal. Mimi napenda kuongea roho yangu tu. So once niliji express, the feedback venye nilipata ikuwa positive.
It's not necessary nicheze national team, naweza cheza pia kwa club level na niempower madem waicheze. So mi sikujua ati nikicheza nitarudi hiyo form. I think nilicheza tu zile za I'm doing that for club.
Kujibamba tu.
So nilipiga 100%, which pia ikaanza kuleta mambo, Neddy ako form, mbona haitwi? Ghafla nikaitwa tena, which once nilipata hiyo call niliona let me do it because at the end of the day I love football. So I had to do it. Na luckily nilicheza na at least hiyo first leg na second leg, South Sudan nilitoka nilifunga bao 6. First leg nilifunga 5 na second leg nikafunga 1. Yeah.
So hii decision ya kutocheza Harambee Starlets, it's not self driven. Umesema kuna time mlienda mkacheza hamkulipwa kwa vocal.
Unajua kwangu pia it's self driven sababu mi nili give up. So at the end of the day, I have bills to pay. I have parents. Na that moment budangu alikuwa mbaya. Alikuwa msick mbaya, alikuwa amelazwa. So nikaona si lazima. So kuna vitu mingi sana zilinifanya niachane na hii ball. Hii ball nimeacha mara mingi sana. Sometimes narudi, unapata mtu anakwambia Neddy, anaweza nipata nikicheza wadau ananiambia hapana, bado uko form. Narudi tu nikicheza, but kuna vitu mingi inani drive. Na saa hii sasa venye niliachia last time, niliona hakuna haja niache tena nirudi. Afadhali niache then I focus on myself na nione ni nini naweza fanya yenye naweza pia inspire madem na kuempower. Na pia kuwa encourage ama kuwa inspire kuambia it's high time you focus on your second career. Hii kitu si venye una expect. Yeah.
So assume leo Mosha amekuwa national team coach wa Starlets na amekuita, hautaenda?
Sitaenda. Juu kwa sahi I've done sports management. I'm a fitness trainer. I'm a CEO at Ned Sports Center. So sahi nina focus na development yangu mimi mwenyewe. Yeah.
There is a time ulisaidia Starlets sana kuqualify for AFCON. Nakumbuka ulifunga mabao mengi tu, but you never made it to AFCON. How was the feeling kuona umework hard, umefunga mabao, but by the time team inaenda AFCON, due to reasons zenye haungeweza kuziepuka, haukuenda na team? How did you feel?
Naweza sema it was a hot and sweet. Sababu that moment nilipata another greener pasture. Again, my teammates walinipatia motisha zile za wewe umepata chance, wacha sisi pia tuende tung'ang'ane. Though nilikuwa na feel vibaya sometimes unapata game wame lose na najua ningekuwa hapo ningefanya kitu. But the space Starlets walinipatia that time haikunifanya nikafeel vibaya sana. So, juu at the end of the day nilikuwa na job ingine nimepata which niliona it's high time nifanye.
And hiyo imepita, you made a decision you want to retire, then all of a sudden Kenya ikakuwa banned, Neddy ndio hiyo caretaker committee. How was it working with the caretaker committee? Na tunasikia mlikula do sana kwa matajiri.
Hiyo call nilipata and I had to respect that. Kitu ingine ni nimelearn a lot which footballers kuna vitu hawajui wakiwa kwa ground, of which ni vitu wanafaa kujua. Behind, apart from you playing soccer kwa field, kuna soka ingine huwa inachezwa pale hivyo boardroom which hatuijui, which ilinifanya nika understand the other side of the coin. To me nilichukulia very positive, which najua mafans wangu till date wananiambiaga niliacha ball at my peak point, but I think it was a very selfish decision. I didn't consider my fans, I consider myself, which sahi pale niko na venye nimemingle na team na management, nime understand madem different, nime understand the dynamic. Unajua mimi nilikuwa mchezaji, TM amefanya hii, mimi niko sawa nitacheza, but procedure yenye TM ndio afanye game ichezwe sikuwa najua, but sahii naweza understand vizuri, I can manage na kila kitu.
As Neddy Atieno, do you think ulicheza to your potential? Like Unaweza sema kwa playing career yako ulifika limit?
Naweza sema sikufika sababu my dream nilikuwa nicheze nje, which pia hii kucheza nje, I think that's a story for another day, juu nimejaribu nje, mi nimekuwa madi airport story pia na fake agent. So, ukiangalia kucheza nje haikuwa yangu, though nilikuwa najua maybe one day nitacheza nje, but vile ilikataana one two time, niliona it's high time kama my destiny iko hapa local, I just explore myself. So that's why ulikuwa unaniona nikiingia ligi, nikiingia national team, this is the space I have. Sina space ingine.
Umecheza pale Starlets na wachezaji kama kina Messi, Corazon. Hebu nitajie wale wachezaji wanne, watano hivi ulikuwa ukicheza nao una feel, ah, leo nayo nimecheza na teammates. Nimefeel nimecheza.
Nimefeel, naweza kuambia Devi made us to have equal face. You couldn't tell this is Kinuthia, this is me. We had one style of play. That's why ulikuwa unapata tulikuwa the same. Niingie second half, niingie first half, hakuna kitu itachange. Wote, mi naweza sema wote, but my best forward, mimi, Mwanalima, Esi na Kinuthia. We were unstoppable.
Kwa mnapiga ma teams. Kumbuka siku moja pale Kasarani mlikuwa mnapiga mabao.
I think hao ndio forward tuli click. Nifunge macho hivi, Kinuthia anajua ni wapi niko.
Now, let's talk about ladies football in general. Eh? Do you think, okay, do you believe kuna hii perception kwamba ladies wenye wanacheza football they don't benefit from it, wana struggle, wako na challenges? Ni ukweli ama mko sawa, mnalipwa pesa?
Si hatuko sawa. But again, ladies football imechange. Ukiangalia na pale tumetoka, sasa hii visibility at least iko. Na madem pia wameanza kutoka nje. But the problem is, kwa hii situation yenye tuko Kenya, ni less wana benefit, hata it's 99%. Mwenye ana benefit at least mimi naweza sema ni mtu mwenye ako kwa payroll. Na sasa ni timu gani iko na watu wako kwa payroll?
Wako.
Nitajie.
Polisi si wanakula pesa?
Lakini mi unajua mi kwangu nimekuandikia payroll, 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 payroll.
Oh, payroll.
Eh.
Individuals.
Ni less. Ni wachache sana.
Wachache sana.
Juu unapata polisi ndio timu imeanza, which sasa hii imechallenge team more. At least na unaona wana perform fiti sababu morale iko 100%. Unapata. Ulinzi pia unaonaga consistency yao iko sawa. Unapata half ni askari wako kwa payslip yao na half ni hao civilian staff, which at least morale yao iko. Again ni Vihiga. But Vihiga tangu county draw
Wana struggle pia.
wana struggle pia. So apart from those three teams, na hizo ndio teams zinaleta competition. Teams zingine zinapambana, zinaleta competition but zinapambana. Timu unapata imeingia asubuhi na ndio inacheza game.
Piga game saa 6.
Umenipata? Na ni timu poa. Ukienda kwanza huko Western, huko Bunyore, utoi point rahisi. But wakikuja we wana struggle sababu ya nini? Time ya kutravel na game iko hapo. So mi bado hatujapata attention ile inafaa.
Do you think ladies deserve same treatment na yenye boys wanapewa in terms of fans kusupport team zao, federation kutake care of ladies, yani tu ile equal treatment?
In terms of hizo resources na kila kitu, I think wana deserve. But siwezi kuambia they deserve equal pay. Juu women league is different than men's team. Hata majuu hizo vitu ndio wana try. It's different. Men's team unaona ina attract watu wengi kutushinda. But the equal resources, if tunaweza pata, it's much better. We don't need that ati vitu attention mingi. Madem just need a small stipend that can ina to keep. A small attention that inaweza to keep. But sisi hiyo hatuna. Mademu wanacheza ball lakini jioni hana kitu. Na mimi naweza kuambia saa hii ukifungua inbox yangu individual, maybe sina kitu ya kula. Na hata mafans unaweza wauliza, ni wengi wana interact. Juu kama saa hii ukiangalia fan base ya women football wako very connected sana na fans wao. Wanaongea, wanawaambia mimi sina do. Na mafans who come through.
You come through. So mi naweza sema in terms of hizo resources pia tupate. Kama ni hizo grants, wacha zikam. Zitatusaidia. Juu ile time ya caretaker committee unapata walikuwa wanapata hiyo 300. Walikuwa wanacheza ball na isipokuwa kulikuwa na vitu mbili tatu, hatukuwa perfect, but at least uliangalia mademu wanacheza ball. Hii issue ati walkover sijui nini, but sisi walkover yetu imeenda na ligi hata haijafika second leg ina go. Sasa hii you can imagine wako wapi wachezaji wa Trans Nzoia. Juzi nimetoka Trans Nzoia hapo kucheza game ya FKF Cup, nimeona wengine wako na watu wengi. Juu once msichana usipomkeep active, mwanaume atamkeep active, na wewe amewekwa kwa nyumba na hiyo life imeenda.
Hiyo Trans Nzoia, mchezaji mmoja siku hizi ni comedian.
Ah, ni kama anaitwaje?
Unajua?
Demo Facebook. Na Demo Facebook alianza aje?
Aliacha.
Alianza tu tukienda games, yeye anachekesha tu watu. Na hii ball hakuna kitu. Unajua pia hakukuwa na reason yenye angalie, let me continue playing soccer, hii kitu itanipatia. Aliona ameivumilia for a long period of time. Jamaa wache ikae. Mi wacha niingie hii round nyingine.
Siku hizi ni ufala tu anafanya.
Hebu angalia hizo ufala na wadem.
Anapata ka kitu.
Umemwona siku hizi venye yako?
Nilikuwa naye juzi. Ananiambia mpira mpira.
Niliona hiyo show yenu. Aya, niliona hiyo show yenu. Mpira haijatupatia vile tunataka. Juu mimi wale watu tuliqualify nao 2016 Moshi. Apart from Neddy, Akida na Kinuthia na Dogo na Corazon.
Wengine
Niambie wengine wako wapi? You just mention.
itabidi tuwatafute.
Umenipata? Hatukuwa. Na pia hizi ma capacity building hatupatiwi. Juu unaona hata kama hiyo ball ingekuja itukatae, ingekuwa niko na transition to my second career itakuwa rahisi.
Yes.
Hakuna. Sasa hii ndio ninaona wengine ndio wameanza sijui CAF B, CAF B. But mimi naweza advocate for football for education. It's not about coaching peke yake. We have a lot of things. Cameraman, podcast. Juu sahii mambo na match analysis ya game. Naona coach building na team wangu inaitwa Immaculate. We don't have women footballers who do that.
Wanafanya hiyo.
Na mimi I have knowledge. Sahii najua hii system ni hii na hii, they are playing from left to right. Unapata? Sasa naweza yet ati 12-3.
Unaweza analyze formation ya 12 12-3.
Wewe wacha wewe. Unapata? Na unaangalia kama South African football.
Hey.
Once uko kwa top experience player, umewekwa kwa another career. Either kwa coach asha identify huyu ni kochare, huyu ako na qualities. Na that's why unaona kama South Africa they have most wenye wana analyze game. So mi naweza pia mimi sahii Neddy, mi nakuwa vocal ku create hizi awareness na pia kuambia madem, I'm not here just creating awareness for you, but Neddy is a vocal person, ako hapa hivi kututetea. I'm here to advocate and then you be visible. You once more yuko visible. Mbona napiga kelele? Hizi ni hizi ma opportunity tunaweza taka madem wafanye.
Why do you think mnapitia all this? Vice President wa FKF ni mwanamke Doris. Mko na women rep Margaret, mko na head of competitions Doro, anaitwa Dorothy Doreen Nabwire ni dem. Hawawezi watetea mahali ama hawana sauti or what is it? Or they don't care.
Sijui, I can't, siwezi sema, but mi naweza wauliza tu once mlichukua hiyo position, I think mlitupromise something. For once make it happen. And tuko hapa kuambia we are not okay. Sana sana mentally we are not okay. Sometimes mi naenda kiwanja just to pass time, but nikikumbuka naenda kuchukua mtoi wangu nirudi naye kwa ile nyumba, tunalala njaa. You just know we are not okay. We are not okay. It's high time you focus on women football and usiangalie ati sasa juu mmeleta visibility na nini, but consider how mademu wana survive aje. Yeah. Do some empowerment. Apart from coaching courses, kuna a lot of things. Mimi sijaiona mtu ameonyesha au ametutrainisha hata kama nini courses za team manager. Kuna a lot. Hii keki ni kubwa sana. Before ball ichezwe kuna vitu mingi sana tunaweza fanya. So it's a kwao ni kuuliza swali wanatakaje. Unajua maybe agenda yangu ni different, but consider kenye mlitu promise you do it. Yeah.
What's that one thing yenye ulikuwa unataka kufanya kwa football na hukufanya due to the reasons umesema? Like that one thing yenye unaweza sema ningepata chance ningefanya hii.
during your playing career? Or ningeachieve hii?
Ni vitu mob. Ni vitu mob ningefanya. Juu sahii kama hiyo time nikicheza vizuri, ile time ya kulikuwa na very good competition, ligi yetu ingekuwa at least tunapata funding, tungekuwa mbali. Juu sahii Moshi, hebu niambie ni siku gani unapatana na msichana rodi football, ako rodi.
Siku hizi?
Hata sahii ako rodi tu.
Sahii ni quiver game.
Sababu ya nini? I think nimecheza game Nigeria. I think siku mbili tatu after nimeland nilikuwa nimedoze. Time naamka napata na watu wametoka kusweat. Watu wako road. Sababu ya nini? Competition iko juu, ligi iko live na unalipwa kulingana na perform. Hapo hakuna. Mi wewe maybe ukue sawa ukose kuwa sawa. Wewe uko sawa na mwenye yuko sawa. Ndio unapata hata sometimes kuna mtu anasema mbona niende nicheze national team na haina do na ligi pia haina do. Mimi niko utapata mchezaji ajituma. But unaona kama hizo kungekuwa na at least do. At least najua ninaweza get kitu mahali. Competition inge raise. But imagine sahii pia competition iko juu na hakuna do. So kuna imagine kuna do. So hizo ndio vitu ningeweza pata. Hata kama singeenda majuu, kuna vitu mingi sana zingechange. Yeah. Juu sahii mimi najua mademu wengi wenye wameacha ball ni wale walikuwa wadeadly.
Player kama mgani ukimwangalia, kwa sababu umesema kuna players walikuwa wakali. Player mgani aliacha ball na ulikuwa unaona potential yake huyu ataenda mbali?
Sijui kama uliwahi pata dem fulani tulikuwa tunamuita Master Paulina Tieno.
Paulina Tieno. Keeper.
Oh.
Ah, kuna mahali angeenda.
Nani, acha.
Master mmoja.
Ah. Master ni dem alitutoka nguri.
Huyo pia ameninyima interview.
Hajakunyima interview. Mambo ni mingi, mambo ni mingi. Na najua Paulina alikuwa mnoma.
Paulina alikuwa mnoma.
Tulikuwa na Paulina na Samantha. Hao watu nilikuwa 100% backline yangu, hata nikifunga ni ngumu mtu kuconcede. Avish.
Avish.
Nakumbuka ile bao alitupigia AFCON. Avish anaweza kupakulia venye ulikuwa unataka. Yaani hao ndio wachezaji sometimes na miss kuplay long now. Alafu pia kuna msichana mwingine alikuwa striker, alikuwa anaitwa Sharon Bushene.
Bushene.
Kuna msichana mwingine anaitwa Mural. Kama unaweza kuangalia game ya Zambia na Kenya under 20. Mural alipiga mtu kanzu akapiga screamer ingine. Yaani I think hao watu natamani sana ningerudi tena tucheze nao. Juu saa hii najua they are on their 30s. Hii ndio time tungekuwa tunapambana mbaya.
Sasa hii hawezi cheza.
Ah, ah, Kama saa hii mimi ndio ninaingia 32 na bado naweza toa mtu chini.
Sasa na hii kitu tunaita wewe hujajua loft ndio maana.
Hakuna, ati loft. Sisi unajua enzi zetu sisi hatukuwa na sherehe.
Wewe hujajua luta.
Ah ah.
Eh?
Si tulijikeep. Si tulijikeep.
Now, mademu anapitia a lot and juzi ulipost kitu Facebook and I was really interested to know. Hii initiative ni gani and tell me more about it.
Pia naweza shukuru sana kwanza once your inbox yako venye ulikampuni text nilifeel I'm more energetic kwa sababu those are the feedback I need this time, sababu you can start an initiative and no one will endorse. Kila mtu atajua huyu anataka kiki, anataka bla bla bla. But nilikaa chini since ni kuwe caretaker committee, since hiyo mandate ishe, mademu amekuwa kwa teams za mademu zimekuwa kwa inbox yangu. But again nimekuwa nikisaidia leo game, kesho WhatsApp group karibu ngapi, changa changa changa. Nikakaa hivi nikaangalia, since getting sponsorship kwa Women League imekuwa noma. Hata time sisi last time nikicheza UNICEF ilikuwa ime come through. Since UNICEF itoke na sahii imekuwa kazi. And again I've seen the relationship between fans and teams ina grow. Nikasema why don't I start a 10 bob initiative? But again, community or fan financing is a way, is a strategy to raise funds. Sababu if community ama fans wata contribute do, Tume create awareness to the community and the importance of women football. So I decided to form this Fund 10 Bob initiative for women leagues. Hii ni sababu niliangalia, me I have followers which sometimes nikipost vitu zangu, I receive a very positive criticism from them. Nikaona, why don't I start 10 bob, 10 bob kwa wiki, that's 160. 160 nitasaidia across the leagues team zenye zina face, sababu kuna team zina face food, accommodation, transport, pads na some minor minor things zinaweza happen kwa barabara. Like Bungoma walikuwa hawaja travel na wanafaa kuja kucheza FKF Cup. Nakuru Queens that day walikuwa wanafaa kwenda kucheza Bungoma. I think ni Bungoma ama wapi, but they hawakuwa na hiyo do. Nikaona our fans wakicome through kwa hii initiative, nitakuwa nimesota mademu wame participate. So it's a call to fans pia, to them, at least wakame on board to support hii team ya mademu. Juu if wana perform hivi, na maybe sometimes kuna team imeamka asubuhi na ina perform na inatoka na results, wakipata wako 100%, tutapata hata 20K Neddy tumepata accommodation. Team unajua, kama ya WPL Premier, hatuko lucky kwenda Coast. So you can imagine a team from Western to Coast. But sasa Division 1 iko na timu inatoka mbali sana ni tuseme, Nyahururu, kuna Falling Water to Mombasa. Na ni timu ya mademu. Inafaa kutravel na mademu, kumbuke si kama majamaa. Ati wewe uta travel na timu ya mtu 11 na apige. Mimi uta travel na timu ya 11, ukifika huko dem ameanza menses zake, you have to change system. Na hizi menses kuna ule anaumwa hata hawezi cheza. So you have to change your style of play ama mchezaji. So unaona unaweza enda na at least mtu kama 20 hivi. So you can imagine that logistics. Na wana do. Grants maybe hazijakaa. Watu kutoka home maybe hakuna. So you can imagine stress wanapitia. Sasa unaweza pata kuna games mingi za away teams zinapeana. Pata sana sana za mbali. So hii initiative ni ya kucome through kwa vitu kama hizo. Juu mimi nataka kuona mdema acheze. Hizo platform apate. Juu mimi I think I'm lucky, naweza sema I'm lucky. Juu ile time ball yangu ninaenda at my peak, nikasecure job. So mimi naweza cheza ball anytime, na nashukuru that team yetu at least tunapata support kidogo. Kuna team haipati 100%. That's why unapata sahi kuna hizo challenge. So it's a call to fans and community to come on board tusaidie. It's not a must you depend na federation, but we can try other means of sourcing funds. Also, this should be an eye opener to teams. Nikizima saa hii initiative imezima. So teams now you should leverage in your fans. Sababu if I have 3,000 fans as Neddy Football Club, if ninaweza sema tukuwe na membership fee at 100 bob, subscription monthly, that's 300K. 300K nimesort logistics zangu na wachezaji wangu wamekaa. So initiative pia ni eye opener kwa team, waone venye wanaweza involve fans kwa kufanya hizi vitu. Also selling their merchandise. Kuna hata kuna ile nilikuwa nafikiria, you bid maybe a jersey ya mtu fulani imesainiwa, you bid kwa social media account yenu, imeongezea do ya weekend. Mnaweza ambia mtu fulani you can win a raffle, warm up game yetu iko ndani, vitu kama hizo. Ama hata game ya away tunaweza kupatia maybe accommodation or transport, jisort. Watu watabidi hizo, hey, mimi nataka kwenda, umesource do. So it's a way to source fund apart from tusikae sasa that we don't get the grants from FKF. But sasa what's next? Huwezi kaa kwa samadi, so lazima tutafute another way to source fund.
So unasema ukipata watu 3,000 wanatoa 10 bob a month or a week?
Hii mimi nimekwambia kwa hii initiative yangu it's 16K watu 10 bob weekly.
16,000 watoe 10K weekly.
10 bob Weekly, that's 16K, 160K. 160K inakata across all the leagues. But kama ni football club, tuseme kama Neddy Football Club, I have 300 3000 followers. Nikiwaambia hata watu 100 as a membership fee, kuna subscription, hiyo inaweza nisaidia kama my football club. So mi nakupatia perspective where how Teams, they can use their funds to get funds. But in this initiative, it's just 10 bob weekly, and then we sort out mess zenye tunaweza patana nazo in that weekend.
In short, ukikutana na mtu kama Kipyegon akupe 40 bob a month, amemaliza story yake.
Eh, amemaliza story yake, lakini simtarajia nipatie 40.
Ni example.
Ni example. Moshi, mimi najua huwezi nipatie 40 bob. But hii initiative nilisema 10 bob kwa nini? Do you know I have a die hard fan wangu ako mahali hata bundles haizi access. Ako kwa ukuta. Apate hiyo wifi ajue Ulinzi imeperform aje, Neddy ameperform aje. But anaweza nitafutia hata kinde anitumie. Hii initiative ni ya mtu yoyote. But mtu kama Moshi, najua hata nikitoka hapa natoka na yangu. Huwezi kuwa umenipatia hiyo 10 bob. But 10 bob ni ku accommodate anyone mwenye ana feel maybe nimefinyika, but I love women football.
Mmesikia bwana, mmesikia. So hapa tunaangalia watu 16,000, kila mtu akitupea 10 10 bob a week. So mkitupea 40 bob, hiyo ni pesa enough. I think paybill tutakuwa tunakuwekea hapo. Anza kutuma. Anza kutuma, and this is not for Neddy but for all our ladies. I think tunajua that ladies are going through a lot hapa Kenya because clubs hazilipi, hakuna grants za federation. Na mademu wanacheza because they love the game, not that they are benefiting. So 10 bob mazee, kwa wiki tu 10 bob. Kwanza hiyo Kipyegon ndio tutaanza na yeye.
Kipyegon, make sure juu siwezi toka mbele. And another thing, awareness nataka ku create ni mkumbuke we have young mothers wenye wanacheza hii ball. Sometimes unaweza waona mtoi wake ana half time amekimbia kiwanja. This initiative pia inaenda kumsaidia juu huyu mdem tukipatia na hii team, maybe hiyo team that weekend wamesource kila kitu na wamepata maybe that 10K, itasaidia huyo madam, anaweza lipa fee, anaweza lipa nini. So I'm calling upon fans and also calling upon corporates, organizations that they can come on board. We can use women team hata kufanya mambo na CSR. And kuna njia mob tunaweza saidia hao madem. Msifikirie sana kwa, it's just a small thing tunaweza fanya na tu incorporate hao madem na wacheze ball na pia visibility yao ijulikane sana sana kwa community. Juu kwa community is where we belong. Kila kitu kihappen tutarudi bado kwa community. Once community wanajua si tuko, we have young mothers, we are going to create a free space where girls can express themselves. Sana sana mentally. We need to consider our mental health. Ndio mdema kuja cheza hiyo ball, ako na mtoi, home pressure iko, wewe unacheza ball sana ni mpaka lini? Sometimes wazazi pia wanatupiga pressure. So let's create that space, that environment where msichana she can express herself na tuone talent mob zenye tunaona sasa.
And hapo tu kwa challenges, and I really want to congratulate you because this is a move yenye umemake that watu wachache sana wamemake, and it's good that it's coming from someone who has played the game, ameona, amepitia hizi vitu na ameona what other ladies are going through. And personally I'm really going to support it.
Thank you.
And ninataka sasa upange siku yenye unitafutie like 3 or 4 girls wenye wanacheza KPL sasa hivi. Yeah, we have a live show yenye watu wachange. Kwanza kuna hii group iko KPL wanapiga tu mdomo KPL chat. So that we tukue kama ambaye tuna launch the pay bill thing. Then from there, this is my advice now. Let us form a group of the, unajua vitu kama hizi kuna watu watajitolea, kuna wengine watakuangalia Neddy anataka do, but form a group of those willing. Unajua ukipata hata watu 1000 wanakupea hiyo 10 bob a week, that is 40 bob per week, you'll be somewhere.
Sure.
From these 1,000 people, they'll mobilize more and more and more so that watu wajae, because honestly our ladies we need to do better for them.
Hiyo it's a great insight which nitatafuta, najua nitatafuta mademu.
Tafutia hao mademu.
Watakuja tufanye hii kitu.
Very good.
Kama sasa hii tumebakisha game less. Na wacha tumalize game with a high note. Juu sasa hii tumeleta very good competition kwa ligi. Isikuwe kama last time Vihiga wanataka kucheza their last match, team inakata kupona sababu maybe due to logistics. Sasa hii Ligi ni tamu, tusiharibu ati timu haijakuja juu nini. So nitatafuta madem na najua tutalaunch hii kitu, na si yangu peke yangu. Hii kitu ni ya kila mtu, and you should know your impact kama fan, because you're not just a fan, you're a game changer. Kuna vitu mob unaweza fanya na uchange ball ya madem ama uchange tu dem moja from your community, and wewe kama fan you always feel proud. So everyone is welcome on board, and let's change women football. Let's keep girls playing.
To all fans out there, mazee, this is a cry na najua for Neddy to come up with this, it seems that she cares and she has gone through some things zenye maybe anataka aone mademu akicheza ball pia wako sawa. And I want to thank watu kama kina Musa Batal, Fadhe, Nash, Masi.
Kuna Mjumbe.
Yes, you guys are doing a good job. Let's keep on mobilizing. Na kwa hiyo show maybe tutawaita wao pia because we want
Hata ingekuwa fiti pia tukuwe na hao akina Mjumbe,
Yes.
Mus, sababu nimeangalia Mus pia na Mjumbe
On that day. Wanafanya kazi poa.
wanapiga job.
So it's a call, mazee, let us do this. So paybill number ndio hii, tuma tu 10 bob. Ukiamua kutuma 40 bob once, hiyo tutakuwekea kwa mwezi, but kama uko na uwezo zaidi ya hiyo, just send any amount so that our ladies can smile. So I'll be waiting for the date. Siku naletea madem akina Mus nitawatafuta personally, niwaambie, niwaite. Wewe pia unaweza enda kwa inbox zao waambie we are planning for this, yeah, so that tukue na kitu kubwa.
Tunaongeaga na Mus.
So la mwisho ungependa kuambia wale watu wanataka urudi Harambee Starlets?
Ya mwisho ni let's support our team, let's support women football. Pale mademu hapo hapo hivyo ndio naweza mwa fans, let's support.
Huyu amekuwa ni Neddy Atieno, former Harambee Starlets. Sasa wacha tumuite former official because she has declared that hata mimi nikuwe coach wa Starlets nimuite. Hata kuya. So yeye na Harambee Starlets it's done, and she's one of the players tulikuwa tunapenda sana kumuona. I don't think kwa ndio nimeona ma striker, but dem alikuwa noma. So keep it the buzz. I think paybill number ndio hiyo. Let's do this for our girls. Only 10 shillings a week, 40 bob a month. Per year sijui ni ngapi? 40 times 12, around 600 bob. You only imagine, only 600 shillings a year. But again, it's an initiative we need to come up together ili tusaidie wasichana wengi hawasemi. They can't come and tell you nililala njaa. Kuna wale maybe few wanaweza kuja inbox akwambie, but wengi huwa hawasemi. So let us do this for our girls, and thank you for coming.
Thank you so much.
Nikikuita tena next tukuje na uzidi kubarikiwa sana.
Mapema. Barikiwa zaidi, and thanks for giving me this space that I've expressed myself.
Yes.
And siongei for my individual interest, but I'm representing 1,000 girls behind me.
Yes. Pale Facebook anaitwa Neddy Atieno, go there, follow her. Utakuwa unapata kila detail about the initiative. This is Buzz Show. Alex Otto is my super producer to log out.
Adios muchacho.